Ni kweli tumeona majeruhi na wale ambao wana hali mbaya sana, wale wanaojitambua na wengine wamefariki kama tulivyosikia pale pale kwenye ajali. Ni ajali mbaya. Ninaendelea kuwaomba madereva, jamani, hakikisheni vyombo vyenu ni salama. Ajali zote zinaweza kuzuilika. Hii tunaweza kusema kweli ni ajali, kwa maana kwamba tairi la nyuma limetoka, halafu gari ikakosa mwelekeo, ikavamia popote pale. Kama ingekuwa hakuna kitu kingine, maanake ingepinduka yenyewe, ingeumiza watu waliokuwa ndani. Kama kuna watu ndio kama hivyo. Sasa watu walikuwa wamepanga safari zao tu, maisha yao, shughuli zao za kawaida. Wameishia namna hii. Wengine mpaka sasa hatuwatambui, hawawezi kusema jina lao, ndugu zao hawajajitokeza. Na niombe mtu yeyote ambaye ana ndugu alitoka jana hajarudi nyumbani mpaka sasa, ajitokeze ili tuwatambue hawa ambao majina yao tumeweka tu sifuri, hakuna kitu. Nawapa pole familia zote, wahusika wenyewe, watu wana maumivu makali sana. Ajali hii ilikuwa mbaya kama tulivyoona, na kwa kweli ni msiba mkubwa kabisa. Watu 10 kufa kwa pamoja kwa wakati mmoja, yani ni mbaya, ni mbaya sana. Tumesikitika sana, tumeumizwa sana. Lakini tunaomba sasa familia wajitokeze ili wale ambao hawana majina tuweze kujua wanatoka wapi, ndugu zao ni nani, ili maendeleo ya matibabu yaweze kutolewa taarifa kwenye familia. La sivyo, wito ni huo huo kwamba madereva, hakikisheni vyombo vyetu tunaposafiri viko salama, vimekaguliwa, viko katika hali inayofaa kwenda kwa barabara, na hasa inaonyesha hili gari lingine lilikuwa linaenda mbali. Magari yanayoenda mbali mara nyingi yanakuwa na mwendo wa kasi. Fuateni taratibu za barabarani, kama ikisema 50 nenda 50, ikisema 80 nenda 80, lakini unaweza kuzuia ajali, unaweza kuzuia vitu vya namna hii. Ukiwa kwenye mwendo kasi sana, tairi likatoka au kifaa chochote kingine kikatoka, ni ngumu kupunguza mwendo kwa haraka, na ndio matokeo yake kama haya. Kwa kweli tumesikitishwa, tumeumizwa, tumehuzunishwa, yani ni kitu kibaya. Basi Mungu awasaidie familia hizi na wagonjwa wenyewe, Mungu awasaidie kwa neema yake wapone. Tunawaombea sana, na ninyi Watanzania wote mtuombee sana. Kwa kweli hili jambo ni baya.
Mpaka sasa labda idadi ya waliofariki ni wangapi?
Kuna wito kwa jeshi la polisi?
Mpaka sasa, mpaka jana jioni ilikuwa 10 ile iliyotokea pale moja kwa moja. Hapa sasa tuna wawili ambao wako kwenye hali ngumu kabisa mbaya, lakini hata hawa tuliowaona hapa, huyo mmoja japo wenyewe wanasema anajitambua na nini, lakini kwa kweli hali yake sio nzuri. Anavyopumua inaonyesha kabisa kwamba hana hali nzuri. Lakini basi tunamuombea Mungu amsaidie apone, maana yeye ameumia mguu zaidi na damu imetoka nyingi sana, lakini anavyohema inaonekana kama vile hayuko vizuri.
Kuna wito wowote kwa jeshi la polisi labda kutokana na ajali kama hiyo?
Jeshi la polisi kitengo cha barabarani, wale mnaokagua magari, kagueni magari, acheni mambo haya ya leseni sijui nini, nayo ni ya muhimu, ni vizuri mtu kuwa na leseni, lakini usalama wa magari, ongezeni elimu kwenye usalama wa magari na jinsi ambavyo usalama wa magari usipozingatiwa maisha ya watu yanakuwa hatarini sana, kama tunavyoona sasa. Watu wanaenda tu na magari, service imefika, mtu haendi. Alafu hizi kashata za barabarani hizi nazo zinachangia sana. Sisi kila wakati tukisafiri tukirudi, kwa sababu ya hizi kama bump, lakini sio bump, hizi turn road wanaweka hizi, kwa kweli na zenyewe zinachangia sana kwenye uharibifu wa magari. Niwaombe pia mamlaka hizi zote ambazo zinahusika na miundombinu ya barabara, tusaidieni kuhakikisha kwamba barabara zetu ni salama. Mtu akipata ajali ya aina hiyo afanye nini, aende wapi mara moja ili kuepusha ajali. Ile gari nyingine unaona imeharibika kabisa, hata haina sura tena. Hilo si jambo sana kama watu wamepona. Lakini watu wakipona na majeraha makubwa ya aina hii, mifupa imevunjika vunjika, haiungani tena, yani kwa kweli itachukua muda mpaka waamke. Tutafuatilia hali zao. Na niwapongeze sana madaktari kwa kazi nzuri wanatufanyia ya kuokoa maisha ya watu. Mungu awabariki. Bado tujaletewa orodha ya wote waliofariki majina yao. Kwa tunasubiri na hiyo. Lakini wamesema 10 pale pale.
8 kwenye ile haisi na wawili kwenye ile gari nyingine ndogo.